Tukiachana na masuala mahakamani ni kwamba shughuli ya kuhesabu kura inaendelea katika wadi za Mahoo kunradhi, kaunti ya Taita Taveta na ile ya Kiagu kwenye kaunti ya Meru baada ya wakazi wa maeneo hayo kushiriki katika upigaji kura katika uchaguzi mdogo kujaza nafasi za wawakilishi wadi. Watu kadhaa wanaotuhumiwa kutatiza shughuli za upigaji kura walikamatwa huko Mahoo. Kaltun Jama anatupa mengi kuhusiana na hayo.
Shughuli za uchaguzi mdogo katika wadi ya Mahoo, eneo bunge la Taveta katika kaunti ya Taita Taveta, iling'oa nanga asubuhi na mapema kama ilivyotarajiwa, huku idadi ya wastani ya wapiga kura ikijitokeza. Wagombea wa wadhifa wa MCA wa wadi hiyo Daniel Mutuku wa UDA, Donald Fundi wa Jubilee, Samuel Ubwege wa chama cha Tujibebe wa Kenya miongoni mwa wawaniaji wengine walifika vituoni kupiga kura wakiandamana na wafuasi wao, huku baadhi ya viongozi wakidai kuna njama ya baadhi ya wawaniaji kuiba kura.
It's one thing for somebody to just make a baseless accusation, but I'm talking about the ones that have been made to the police, and I'm told the police have taken action.
Watu wawili walitiwa mbaroni wakituhumiwa kuwa na njama kuhusika na udanganyifu, hali iliyosababisha mtafaruk kati ya wagombea wa UDA na wale wa Jubilee. Kiti cha wadi ya Mahoo kiliachwa wazi kufuatia kifo cha MCA wake Ronald Sangurani. Huku hakijiri, uchaguzi mdogo wa wadi ya Kiagu katika kaunti ya Meru uliendelea sambamba na huo wa Mahoo, huku ukiandaliwa katika vituo 26.
We have gone around to several polling stations and we have not seen any problem. So we anticipate that this will continue.
Inakisiwa ni mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha iliyochangia idadi ndogo ya wapiga kura waliojitokeza, huku maafisa wa IEBC katika eneo hilo wakisema uchaguzi ulioendeshwa bila dosari wala kisa chochote cha udanganyifu. Kiti cha Kiagu kiliachwa wazi kufuatia kifo cha mwakilishi wadi wake Eunice Karegi aliyefariki mwezi Juni mwaka huu kutokana na saratani. Wagombea 10 wanawania kiti hiki kutoka vyama tofauti. Washindi katika chaguzi za Mahoo na Kiagu wanatarajiwa kubainika baada ya shughuli ya kuhesabu kura kukamilika usiku huu. Kaltun Jama, NTV.